Tabora, karibu Toronto.
Wahenga walinena, kata mti panda mti. Kauli hii inawasukuma kikundi cha Tabora Marathon kikiongozwa na mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi mkoa wa Tabora, Robert Kamoga, kuanza safari ya utoaji elimu ya upandaji miti kila kata, hasa shule za msingi na sekondari.
Na kwenye kanuni yetu ya jumuiya ya wazazi, mazingira ni sehemu ya majukumu yetu. Sasa niwaombe wazazi wenzangu, tushirikiane kupanda miti, tutoe elimu kwa watoto wetu, kwa vijana wetu, kwa maeneo mbalimbali tunayoishi, ili na vijana wetu nao wayatunze na kuhifadhi mazingira yetu.
Ramadhani Makula ni mratibu wa Tabora Marathon pamoja na mdau wa mazingira Pareshi Dauda wanaeleza lengo na matarajio yao.
Hapa tumepanda jumla ya miti 300. Matarajio yetu sisi kama Tabora Marathon, miti hii iweze kuja kuisaidia jamii, swala zima la kiuchumi na pia swala zima la masuala ya afya.
They always take the initiative to plant trees to make Tabora more greener, more better, with fresh air, more rain. And that is why I got the motivation to plant trees today.
Alois Kilemwa ni mhifadhi mkuu mazingira kanda ya Magharibi, anakiri athari ya uharibifu wa mazingira ni kubwa na kuiomba jamii mkoani Tabora kujenga mazoea ya kupanda miti maeneo ya makazi na mashambani, huku mkuu wa shule ya msingi Bomba Mzinga manispaa ya Tabora Mwalimu Charles Kareranda anaahidi kuitunza miti hii iliyopandwa na wanakikundi cha Tabora Marathoni.
Maeneo mengi yameathirika na ukataji wa miti, mkaa, mbao na vitu vingine na kilimo pia. Lakini sasa sisi tunapoondoa hii miti, tunachoma mkaa, tunafanyaje, hewa inarudi angani. Kwa hiyo tunakuwa tunapunguza ile ozone ambayo inazuia ile miale ya jua ambayo inaleta jua kali. Kwa hiyo tunatakiwa tupande miti kwa wingi kwa ajili ya mbao, kuni, kujengea na hifadhi ya ardhi.
Lakini niseme tu kwamba miti hii 300 waliotupatia si haba, ni mingi sana, na tunathamini jitihada zao za kuitunza hii miti toka walivyoanza kuisia pale mpaka kufikia hatua hii. Sio hatua ndogo, ni hatua kubwa. Sasa na sisi ni jukumu letu kuiendeleza kutoka hapa mpaka kuhakikisha imekuwa. Sasa wenzetu watakaokuja baadaye watatumia miti hii kama uchumi, wataweza kuuza mbao, wataweza kufanya vitu vingine.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.